Mzigo unaanza kutupa nyumbani kwa Stani, yupo na mpenzi wake anaitwa Jinika. Lakini Jinika anaonekana kukataa kabisa, taki hata amshike. Stani akaamua kwenda kumuita daktari bana. Okay, sawa. Daktari kufika hapa anamwambia Stani kuwa Jinika ameumwa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Kwa hivyo Stani awe mvumilivu, ampe kila anachokitaka. Kisha daktari akajichenga kweli kweli. Roho inamuuma lakini hana namna, amechagua kumsaidia Jinika. Sasa siku hii ya leo wako kwenye gari. Telesi anamkisi sana Jinika, mshikaji anakaba breki mpaka wanataka kupata ajali. Lakini hiyo haitoshi tu, mshikaji leo hii pia yuko ndani na kuja Anita anamshika mume wake na kisha anamwambia twende, tutazungumza baadaye kuhusiana na huyu. Kuna kitu anataka kusema lakini anapelekwa ndani. Siku chache baadaye mshikaji Stani anakuja nyumbani kwa kina Telesi, anataka kumwona Jinika lakini anakataliwa, anaambiwa huwezi kumwona kwa sasa. Okay, sawa, tuachane na huko. Leo hii nyumbani kwa kina Telesi wapo wamekaa kama familia. Sasa Anita ni anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa Jinika. Anko huwa hapendi hivi. Sasa baada ya kuona mambo yanazidi kwa Telesi yuko na Jinika, akawaita sebuleni na kisha kaanza kuwafokea. Akamwambia upumbavu mnaoniletea hapa inabidi muondoke kwangu. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi Jinika anaonekana yuko sawa. Sasa nimejifunza. Kisha anko akasema sawa, nimekusamehe. Na hivyo ndivyo ambavyo tunagonga besela kwenye mzigo wetu safi huu. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tuambie umejifunza nini. Okay, bye bye.